Sawa. Na suala la hili kufunga mikono hili lina hitilafu. Siku moja ulifanyika muhadhara, wanaita mdahalo wenyewe, ndo zama zetu hizi za ushabiki ushabiki, watu wazima na elimu zao na mambo yao ya kufanya, wamefanya mdahalo kwenda kujadili hiyo suala la kufunga mikono. Kila timu, kila upande ukachukua marundo ya vitabu. Sasa cha kuchekesha suala la kufunga mikono, wote wamekuja na hadithi imetolewa na mtu huyo huyo mmoja, Wail bin Hujuri. Wale wanaosema unaweka hapa chini ya kifua, juu ya kitovu, hadithi yao kaisimulia Wail bin Hujuri. Na wale wanaosema kuna hadithi kwamba unafunga juu ya kifua, hadithi hiyo kaitoa Wail bin Hujuri. Wail bin Hujuri huyo huyo anasema nimemuona Mtume wa Allah akisali kaweka mkono wake wa kushoto juu ya mkono wa kulia, kaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto juu ya kifua chake. Na nyingine inasema nimemuona Mtume wa Allah akisali kaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto chini ya kifua chake. Sasa mtu mmoja kamuona Mtume kaweka mote mwili humo. Lakini pia kuna hadithi ambayo msimuliaji sio Wail bin Hujur. Sasa wamemuona Mtume akisali mikono kaachia, kama unavyoona wanasali ibadhi. Lakini all in all, suala la kufunga mkono si faradhi ya swala, si nguzo ya swala, halidhurishi chochote kwenye swala yako ukiiweka hapa, ukiweka hapa. Lakini tena tunatia na chumvi, wanasema usiweke hapa kwa sababu pana uchafu. Hapajasema hapana uchafu. Watu wananukuu alivyoonekana Mtume kaweka, na sisi ndo huwa tunamuiga. Sasa ukiweka juu ya kifua, hadithi ipo inathibitisha hivyo. Ukiweka chini ya kifua, ipo inathibitisha hivyo. Lakini ujue si nguzo, si faradhi, wala haibatilishi swala yako ukiweka huku au huku. Hata ukiachia wale wanaoachia, sio tatizo lolote. Umenifahamu vizuri? Haya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.